Nenda pole, nenda pole. Katika maisha tunahitaji kwenda pole wakati fulani. Waswahili wanasema mwendapole hajikwai na mbio za sakafuni huishia ukingoni. Naam, tunahitaji kwenda pole na kuhakikisha tunakuwa wabobevu katika kila hatua njema ya mapito yetu. Kwenda kwa kasi kunaweza kutufanya tupite juu juu tu, lakini kwenda pole kunaweza kukawa na manufaa zaidi. Hatuhitaji kwenda kwa kasi zaidi ya maisha yenyewe. Nenda pole, nenda pole katika kuwaeleza watu matatizo, haja na changamoto zako, kwa kuwa sio kila anayeonekana kuwa mwema au kuwa anafaa ni kweli kuwa yuko hivyo. Nenda pole, lakini unapokwenda nenda katika malengo na kwa tahadhari kubwa. Kumbuka kuwa umdhaniaye ndiye aweza kuwa siye, na umdhaniaye siye aweza kuwa ndiye. Ushauri wangu kwako ni huu: kama unamtaka rafiki wa dhati, mwaminifu na anayejali, mchague Yesu. Naam, yeye siku zote hudumu kuwa ndiye wa kweli na ndiye mwaminifu. Nenda pole ndugu yangu katika kuchagua vitu. Vingine ni makasha mazuri kwa nje, lakini kwa ndani vimejawa na dhambi na uharibifu mkubwa. Ndiyo, si kila king'aacho ni dhahabu, vingine ni takataka tu. Kuwa makini na vile unavyochagua, kwani unaweza kuchagua ukidhani umepata, lakini kumbe umepatikana. Hebu tumia macho yako kutazama kwa makini, masikio yako kusikiliza kwa utulivu badala tu ya kusikia, na kwa akili yako kupima mambo, nawe utakuwa na uwanda mpana wa kung'amua na kufanya maamuzi. Naam, nakushauri kuwa umshirikishe Mungu katika mambo yako. Mungu atakupa hekima na busara katika kuchagua na kuamua. Ni yeye anayesema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Hiyo ni Zaburi 32 mstari wa 8. Nenda pole. Siku hizi kuna watu wanatengeneza vitu vinavyong'aa kama dhahabu na wanavitumia hivyo kuwadanganya watu, hata kuwapola mali zao. Nenda pole huko mjini, usije ukakamatwa rafiki yangu. Nenda pole. Ukishajua ni wapi unapoelekea na unapopaswa kuelekea, ongeza mwendo. Lenga penye lengo. Mtegemee Mungu sana. Fanya kazi kwa bidii na uvumilivu, na mwisho kwa uvumilivu utakula mbivu. Naam, nenda pole katika kujifunza. Usipoelewa, uliza maswali. Usikimbilie tu kumaliza, ila hakikisha unatimiza lengo na kukamilisha kusudi la uwepo wako.